Bwana Yesu apewe sifa. Ni siku nyingine ambayo tunaangazia katika kipindi chetu. Kwa majina naitwa Pastor Francis Kenneth Ngwale, na ninaomba nizungumze kwa habari ya mambo machache ambayo yatakusaidia hasa katika kukujenga. Nataka tuangalie mwanzo wa kuanza jambo lolote ambalo unataka kulifanya, hasa hasa katika huduma. Watu wengi huwa wanaanza kwa kasi sana, lakini na kuishia njiani, hata katika biashara, hata katika kazi. Unajua kwa nini wanaanza na kuishia njiani? Sababu mojawapo huwa ni nguvu za giza. Nguvu za giza huwa ni chanzo cha mtu kuishia njiani mahali anapotaka kuelekea. Unaweza ukawa na mawazo mazuri. Cha kwanza unataka ujue, Mungu ameachilia choice na maamuzi juu ya kila mtu anayetaka kufika mahala popote. Kwa hiyo maamuzi huwa yanabaki kwa mtu, lakini unapochukua maamuzi hayo kuanza kuyafanyia kazi, ndipo adui na yeye ndipo anapoinuka. Na ndio maana watu wengi sasa huishia njiani, na ndio maana sasa watu wengi hukata tamaa, na ndio maana watu wengi hawafiki. Kwa sababu gani? Kila uamuzi unalolichukua Mungu anakuruhusu, lakini adui hutangulia mbele. Unatakiwa unapoanza kitu chochote, biashara au kazi au katika huduma au katika kanisa, chochote ambacho unataka kukifanya, maintain sana mbele kwamba utaweka vizingiti vipi ili usianguke. Unatakiwa unaangalia mbele na usiangalie mahali ulipo. Yawezekana hauna mtaji, hauna chochote leo, lakini kinachoweza kukupa nguvu ni kuangalia mbele na silaha utakazoziweka mbele. Mimi ninayezungumza hapa ninaona kuna sehemu ambapo unatakiwa kwenda, lakini sehemu unapotakiwa kwenda panatakiwa pawe pana vizingiti mbele vya kukuzuia usianguke. Badilisha mfumo wako wa maombi, tengeneza kesho yako iliyojaa neema.